Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'mati tatimu salihat. Ikiwa tuko katika kitabu cha Bulughul Maram tukiendelea tulipofikia, tukiwa leo tuko katika hadithi ya an Abi Thalabata Khushaini radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah inna bi ardi qaumin ahli kitabi afanakulu fi aniyatihim qala la taakulu fiha illa an la tajidu ghayraha faghsiluha wa kulu fiha muttafaqun alayhi. Thalaba al-Khushani, hii ni kabila al-Khushani, ni katika nisba al-Khushaniya tu, lakini hudhifat ta, umeondosha ile te ya nisba. Na hawa katika makabila ya Qudhaa amepokea hadithi asema, sisi amwambia Bwana Mtume tulikuwa katika kaumun ahli kitabu, katika ardhi ya watu wa ahli kitabu. Man hum ahlul kitabu, hawa ahlul kitabu ni watu gani? Kabla hatujaifasiri hadithi, manake hadithi yasema kwamba sisi tulikuwa katika ardhi ya watu wa ahli kitabu. Je, twaweza kutumia au kula katika zombo zao? Mtume akamwambia la, musileni ndani isipokuwa hakuna vyombo isipokuwa hivyo basi, mkivipata osheni mwanzo vile vyombo, baada mkuviosha kisha mwanze kula. Ahlul kitab ni watu ambao kwamba wakati wa Nabii Allah Musa na Nabii Allah Isa, ni watu waliomfuata Nabii Allah Musa na ni watu ambao kwamba wamemfuata Nabii Allah Isa. Na hawa ahlul kitabi twafaa kuwaoa. Sasa imekuja mambo ambayo kwamba watu wa ahlul kitabi waona ni hawa walioko sasa, lakini hawa sio. Na kwa nini sio? Ni kwa sababu ahlul kitabi wenyewe ni watu walioshika zile Taurati sawasawa na Zaburi, Injili kweli, yani watu wamfuata Nabii Allah Musa na ni watu wamemfuata Nabii Allah Isa, na hawali haramu na wafunga na wajistiri, yani wafuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana. Kisha wakati wa mitume na hawa kuondoka, wakaja kina Paulo. Hao Paulo wako kitambo, huyu ndo akaleta ile athuluth thalath, ile Mungu watatu. Huyu ndo mtu wa kwanza alileta Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Takatifu, Mungu Mwana. Kuleta huyu ndio wakabadilishwa wale, wakajinasibisha wao ndo ahlul kitab. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wala alipomwambia nini? Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Kwa nini hawakuwa lam yakuni alladhina kafaru, hawa waliokufuru kwamba wao ni ati min ahli, Mwenyezi Mungu akataa hawa si ahli kitabu, hawa wao hawa mushrikina hawa wote ni watu kama wamoja. Kwa hivyo akaambiwa Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona ahli kitabu, kul ya ahli kitabi lima talbisuna alhaqa, tunaona aya kadhaa wa kadhaa, mbona nyinyi mwaitia haki katika ubatilifu? Kwa sababu ni watu wachanganya. Sasa watu kisasa waeleza kwamba ati ahlul kitabi ni hawa wenye kuingia makanisani. La hasha, sio ahlul kitabi. Ingawa wengine wasema kwamba ndio jinasibisha kwa sababu wataka kuwaoa tu. Nakumbuka sisi twafaa kuwaoa wao sana katika Qur'ani ilivyokuja, si wao hawafai kutuoa. Jamaa huwa tukua hawa ni watu ambao kwamba hawajistiri, hawafungi. Na hii kuwekwa hizi Mungu Baba na nini na zinginezo zilizowekwa, hii ni kina Paulo aliyoweka, ni kwa sababu ni dini ambayo kwamba wamezua wao. Wao ndio wamezua hii dini na wana malengo yao na maslahi yao, si mahali pake pa kueleza. Ndio kaona yamegawanyika, kila sampuli ya kugawanyika. Wavaa nusu uchi, Kuna dini inaamrisha mambo kama haya, kisha mtu inasibisha hawa ni wale wale. Ni watu gani? Ni Mayahudi na Manaswara, hawa ndo ahlul kitab. Manake dini ya wara, yani dini ya Kiislamu ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo Mwarabu, ndo wa mwisho. Kumbuka nyuma kwa kuna adiani dini nyingine, ndio kama Nabii Allah Ibrahim akamwambia ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasrania, si Myahudi si Mnasara, kwa sababu hawa Mayahudi na Manasara ndo ahlul kitaba. Kwa hivyo hawa waliowapata takamujua inna bi ardhin qaumi ahli kitab, sisi tumepata hawa ahli kitab, hatuna zitana wao hawa. Afanakulu fi aniyatihim, hawa ambao kama jita kuanzia wakati wa Mtume takamkumbuke wao jita ahli kitabi, tuwaulizwa, je, twafaa kula katika zombo zao? Kwa sababu walikuwa wametangamanisha mambo. Ndio Mtume kuambiwa kuteremka aya, kila aya kuelezwa hawa hali halisi sio wale waliokuwa waliopita wakiwa wafuasi wa Nabii Allah Isa na Musa. Ndio Mtume akasema la takulu fiha, musile. Na hapo kuambiwa kwamba sisi ahli kitabi ikiwa sasa tangia ni wa Mayahudi Manaswara, twafaa katika dini, haikukataza wala hakuna haramu, twafaa kutalikiana nao, kuingilia nao kama kibiashara. Ndio kuona paka sisi sasa namna kutawaliwa mpaka kusomeshwa sisi kusoma, twatalikiana ili katika dini haina mushkili, haina kizuizi, kwa sababu hawa walishuka katika ahlul kitabu, ikawa hawana budi, lazima huwezi kwenda na chombo chako mahali, lazima utumie kile chombo, lazima utumie vitu vao, chakula mara nyingine. Ndio Mtume akamwambia musile, labda mupate, hamuna budi isipokuwa ni hizo, basi ziosheni. Kwa nini Mtume akasema hivi? Kwa sababu hapa hii ni hadithi yatufahamisha at-tahara, kwamba Uislamu watunga sana tahara. Hawa ahli kitabi ni watu hawatungi sana tahara. Ndio Mtume asema faghsiluha, ziosheni, wala haikuwa ni lazima kwenda kuosha, umetumia ahla wa sahla, hakuna haramu, kama hadithi nyingine zitakazokuja mbele. Na hapa ikagawanyika sasa, ndo aya ikasema innamal mushrikuna najasun. Na mushrikina nani? Kabla tukienda mbele, mushrikina ni wale ambao kwamba si hawakumfuata Nabii Allah Isa wala hawakumfuata Nabii Allah Musa, hawana dini kamwe, ndio mushrikina wale. Ni watu wa Maka. Watu wa Maka walikuwa si wafuasi wa Mtume wala si wafuasi ahli kitabu kwa ufupi. Hawamfuati Nabii Allah Musa wala Nabii Allah Isa wala hamfuati Nabii Muhammad. Kwa hivyo hawa ni mushrikina, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innamal mushrikuna najasun. Na hawa jiita ahlul kitabu wakati wa Mtume wajiita tu, lakini walikuwa bado wana zile kufuru zao, wote najas. Na najisi ikatafsiriwa sio kwamba najisi kwamba wao walao ukimshika kama najisi ya mbwa umeshika jibu mpaka ukajioshe, la hasha, ni kwamba zile roho zao nini ni chafu. Na azinkuja wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum. Imam Shafi alieleza hiyo, asema hapa ona kuna tahara, chakula ambao kwamba watu wa kitabu ni halali kwenu nyinyi, wa ta'amukum hillu lahum, na chakula chenu kwao ni halali. Yani wale ahli kitabu wakifuata sawa mpaka kutinda hawana mushkili, kwa sababu ni watu hakuweka Mungu amezaliwa, Nabii Allah Musa ni na Nabii Allah Isa ni mtoto wa Mungu, hawakusema hivyo. Kwa hivyo hapa maana kwamba faghsiluha, tuvioshe, wakulufia tule, kwa sababu Uislamu watunga tahara, ni kwamba hawa sana watungi tahara. Unaweza kupata hawa ahli kitabu wajitao sasa ahli kitabu pia au mushrikina wametukua vombo vimetangamana pengine na nguruwe ama tembo na mengineo, na wao pia wajiita ndo ahli kitabu. Kwa hivyo ndio kaona sisi kwa kitu kufanya nini tumekatazwa.
Na hapa kuelezwa hadithi kama hii, mafuhumu yake na mazingatio hadithi kama hii, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mtu akiwa ni Yahudi, alikuwa ni Yahudi, akiwa ni mgonjwa lazima aende kamwangalie Bwana Mtume. Sasa ndio sisi tukaambiwa tukafundishwa katika mafuhumu ya kufahamu hadithi kama hii, hata ikiwa ni jirani yako, madamu si kafiru alharbi, hapigi zita Uislamu, basi na akatokea ni mgonjwa, nenda kamwangalie. Amekufa, nenda ukamzike. Kwa sababu sisi dini angalia nini? Kule kutaalikiana, kufungamana kwa jambo zuri. Ni dukani, duka taslimu Islam, si lazima tushiriane, nenda kanunue. Maanake haya yalikuja baada ya katika madhhabu watu wakafanya taasubi, wengine akawasema, wakaleta baadhi ya wanazuoni ni haramu kununua zombo zao, kukaa nyumba zao pia ni haramu, kwa sababu Mtume alisema la takulu fiha illa an tajidu ghair, kwamba si tahara, la hasha. Wa Imran bin Husayn radhiyallahu anhu, Nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, na masahaba zake, tawadhau, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawadhi min mazadati imraati mushrikatin. Mazadati nini? Mazadati chombo ambao kwamba ndani kina maji. Je, mazadati ni chombo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawadha kwenye chombo kina maji cha mwanamke, tena mushrikatin. Unaona, tuambie kwamba tutangamane na hii hadithi kutoka vipi? Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika safari, akawatuma watu waende wakaangalie maji. Walipokwenda wakapata mwanamke ambaye kwamba wanawake wawili si Waislamu, ni mushrik. Akamwambia, je, muna maji? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wamfika wakati wa swala, yuko safarini. Mmoja mwanamke ndo akasema yapo maji. Mtume kuonesha yale maji sallallahu alaihi wasallam, akayaona yale maji, akaenda katawadha. Ndio kwambia, ona zile hadithi zinavyokwenda, ile haramu inavyokwenda, si kwamba kitu kutumia kitu chao ni haramu moja kwa moja, la hasha. Kwa sababu hadithi hii Mtume alikwenda na akawa maji yako katika chombo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha, na chombo kenyewe kilotawadhiwa ni mwanamke, tena mushrikatin, ni mushriki mwenye kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo innamal mushrikuna najasu ni kwamba wao wenyewe ni roho zao, si kwamba wao wenyewe ni najisi. Ni kama mfanyikazi nyumbani, mushriki wengine wao waje wafanyikazi, lakini akitukua vyombo akakuoshea akafanya kila kitu, haina neno. Kama ingelikuwa watu wamefahamu innamal mushrikuna najis, ingelikuwa hata tukiwashika, tukiwagusa, tukiwamkua mpaka tukatawadha, ingekuwa ni kazi. Lakini ad-dinu yusru, dini sahali, wala dini ya kuambiwa kwamba tukae sisi tuketi kando na wao tusitangamane tangamane na wao, la hasha. Dini haina kikwazo kabisa, uweze ukatangamana nao, bali wewe ukitangamana nao watangamana kwa kheri, pengine atakuwa ni mvuto utamvutia, ataingia katika Uislamu. Kama Bwana Mtume sallam namna alivyokutangamana na Yahudi, mpaka Mayahudi wengine walikuwa wakisilimu kwa sababu ya akhlaki yake Mtume. Kwa hivyo hakuna kutengana. Sisi ufika wakati sasa mpaka sisi kwa sisi Waislamu hutengana. Ikiwa Mtume alikuwa hatengamani na Yahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatengamani na mtu mushriki, hatengamani naye, hakai kando naye, bali huungana naye hata katika misiba. Sisi utaona leo tutanguana sisi kwa sisi, ule umoja wetu twauvunda. Hilo ndio jambo ambalo kwamba la huzuri, na ni shetani tu ndio afanya kazi yake. Kwa hivyo tukachukuliwa chombo kama kile kikaletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena yeye na maswahaba zake tawadhau, wakatawadha. Wanatufahamishwa kwamba hadithi kama hii waweza wewe ukatumia chombo ambao kwamba si cha Muislamu, kina maji, ukienda pale, kwa sababu tuambiwa wala tajasas, tusichunguze, madamu maji ushayaona, usiaulize wapi yatoka wapi. Wewe tawadhia, ad-dinu yusru, dini sahali, utakwenda zako Swali na huna mushkili. Umeingia kwa Myahudi, umeingia kwa mushriki, yani Mayahudi ni wengi, mkwenda mfano kwa lugha yetu sasa, mkwenda kwa mzungu rafiki yako amekukaribisha chakula, wewe kula, bora ushajua nyama ile ya mbuzi ya ng'ombe basi. Mengine usifanye ujasusi, usichunguze zaidi, utakula utatumia chombo chao, ukiona na mushkili ni mzungu amekualika. Maana sasa mzungu tukua kile chombo ukioshe, lakini mama wengine huosha kwa usafi zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo yafaa kutumia. Umekwenda hoteli, umeshukia hoteli, maji yako umeonyeshwa maji na wale wafanyikazi Waislamu, tawadha, kwa sababu yote Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya kama hivi. Kwa hivyo hadithi ikija yaja mafumu kama hayo, namna kutufundisha sisi kukaa na watu ili tukae tutangamane kwa wema. Na walikuwa wengi maswahaba, si mmoja si wawili. Hadithi hii pekee na Sheikhani. Wa an Anas, tukisoma hadithi ya mwisho, wa an Anas bin Malik. Anas bin Malik mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anna qadaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam inkasara. Qadaha, kuna qidahu, kuna kadahu, kuna qidhun, qidahu na kadahu. Kadahu kwa fataha ni glasi, unaweza kusema lugha sasa glasi, kwamba glasi ya Mtume ama chombo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilivundika. Kilipovundika, na Anas ndio mtumishi wake Mtume, alikaa sana kwa Mtume kumtumikia Anas. Asema huyu Anas alipokuwa afanya kazi kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema hata siku moja Mtume akumwambia lima walima, lima walam, kwa nini, limadha walima, kwani na kwa nini, mbona hukufanya, kwa nini ukafanya? Hakumwambia wala hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimkunjia uso. Kadhalika na pale mtumishi wetu pakawa kama Anas bin Malik, na hilo paka ulifahamu. Kwa hivyo alipoona kimvundika, inkasara, kimevundika, fatakhadha makana sha'bi silsilati min fidda, akatokua mahali sha'bi ni yatumika sana, kuna shi'bi ngale Kiarabu kikasiri na fataha, shi'bi ngome, kuna na sha'bi inatumika kwa lugha nyingi. Sha'bi, shabi ule mpasuko, alipoona ule mpasuko, makana shabi, mahali pale palipopasuka, silsilati min fidda, kati ya risasi ya fedha, yani kati ya kichuma cha fedha, akaziba ile glasi yake kama chombo chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutumia. Hadithi hii yatufahamisha nini? Hadithi hii ni kwamba twafaa sisi kutumia zombo ambao kwamba dhubiba, zilotiwa kiraka ama ziloziba kwa dhahabu kidogo ama kwa fedha. Na hapa sana alitumia fedha, na mwanamume kuvaa dhahabu haifai, haramu hiyo. Lakini kuvaa fedha mwanamume haina mushkili, aweza kuvaa pete yake, pete yake kama ina fedha, mwanamume haina wasiwasi. Na kuziba chombo kama kwa dhahabu kidogo, kama hapa Mtume sasa ameziba kwa risasi kidogo ya fedha, haina neno, weza kutumia. Hapa tuko katika ile ile istimalu, kwa sababu al-aslu fil awani al-ibaha, yani asli ya istimalu al-awani, asili ya kutumia zombo ni halali, mpaka ikije aya ama hadithi kwamba hichi kitu usitumie ni haramu. Kwa hivyo chombo chochote kikipata cha mtu yote uweze kukitumia. Ndio kwa bwana Mtume sallallahu alikuwa akitumia chombo namna hapa tufundisha sisi, kwa sababu yeye bwana Mtume ni uswatun hasana, kilelezo chema, vile anavyofanya yeye ndio sisi tutakatufanya. Kwa hivyo ikiwa chombo kimevundika ama hapa sasa ndio hadithi hii ni yajibu yale maneno ya nyuma, jino lako limetoka, ukachukua jino kati ya la fedha, jino moja, ukatia la dhahabu, haina mushkili, si haramu. Unaelewa? Hii ile hadithi ambayo kwamba nyuma maswali aliyoulizwa yajibu leo mwisho, ambapo kwamba wiki ijayo tutakuwa tukiingia katika babu izalatun najasa. Leo tutakomea hapa kwamba waweza wewe jino lako limetoka ukatumia fedha, ukatumia jino.
La fedha kama wazee wetu watu wazima, utaona wana jino moja la fedha. Unaweza ukasoma hadithi zile mwanzo ukafahamu ukasema kwamba yule amefanya makosa, la hasha, yuko sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alichukua glasi. Sasa wanazuoni wakatukua zipimo wakaeleza, ikiwa glasi imezibwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutumia, je, wewe kitaya chako mwenyewe? Kwa hivyo hapa ndio ikawa ni jambo kuruhusiwa kutumia kitu kama hichi. Riwaya nyingine nasema ile silsilati ilikuwa katika sahani na mengineo. Inshallah kwa haya machache tunazungumza, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah kesho tutakuwa katika kitabu cha Tasawuf Bidayatul Hidayah kama kuna.